Welcome to the East Side Podcast. Leta mbogi tupige riba. Yeah, na leo siko peke yangu, naitwa G, director yako. So acha tusalimie.
Oi, rada wasee, karibuni kwa episode ingine, episode number
Ah, episode 3 by the way.
3. Ya, kama kawaida tunapiga riba vitu zinaendelea tu currently in the world, sports, politics, comedy and all this.
Yeah. Subscribe hapo hivyo. And like and share manze. Views grow na channel watu subscribe. Hey, rada msee uko aje?
Kabisa kabisa. Mi niko best, siwezi complain. Ya kusukuma tu, kusukuma injili hapa kama kawaida.
Yeah, lazima lazima. Lazima kusukuma namba polepole. Pia mi niko bie. Ah, naona mlitwango juzi mbaya. Eh?
Ah, izeni jo ase niliwapatia prediction ikakunywa maji but
Eh? Kumesema investment yako kwa PSG.
yeah. Pia mi nilikula loss kiasi hapo lakini ni hali ya game.
Walicharazo jo. Tatu.
Yeah, so Chelsea waliweza kuchukua cup.
Yenyewe.
Walipiga PSG, waliwapiga vizuri.
Yapo waliwapiga fiti.
It was Palmer versus PSG. Yeah, so ilikuwa game fiti. Wale waliwatch walishuhudia at least Chelsea taught these guys some football. Yeah, though at the end of the game kulikuwa na commotion hapo kati ya Luis Enrique, huyo ni kocha PSG. Tuliona hapo akisukumana na Joao Pedro.
Joao Pedro ni?
Ni player wa Chelsea actually ali yeah.
Ah.
So yeah, story bado iko under investigation. Kuna vile wanasema huu kocha anaweza kula sanction kiasi juu that's unsportsmanship behavior. Yeah. And pia tukiangalia same Cole Palmer aliweza kuchukua player of the tournament. Yeah, alicheza game ilikuwa fiti.
Oh, aya.
Vijana alijituma lakini Premier League hawapati.
Premier League owning oh.
Hawaoni kabisa.
Oh. Aya. Pia nilicheki Trump alikuwa hapo akicelebrate.
Yeah. Yeah, alikuwa ndo aliwapatia,
Hizo games zilikuwa wapi?
zilikuwa US. Zilikuwa zinachezewa
Oh. Mimi kwa dhani kitu kama Paris, wako Paris. Sijui wao ilikuwa tu US.
walikuwa US. Yeah.
Ah, pia manzee wa heroes juu hapo hivyo Faith na Beatrice. Manzee watu madems wanatoka. Hii. Sasa sijui, I think Faith ni 1500 meters, Beatrice ni sijui wana run for how long, lakini ni mbili different. Unadhani hao mademu wamechoka. Beli kipigo. We, si wanatoka nduki. Shit. Manze jo anatoka kutoka. But yenyewe hapo hivyo jo anatuwakilisha fiti sana. Big up to them.
Big up.
Manze si rahisi. Ndio nicheki hata nani Faith juzi, sijui alikuwa ni PS ama ni CS. Alikuwa anasema shida ni ati hakuna hiyo track za kutrain. Sema hiyo ndio shida iko mtaa.
Wapi? Mtaa ama
Sema hizo tukipata tunapiga kupiga.
kwa nini hatuna?
Ah, manze
Ama Kasongo hajatenga?
tunajenga kanisa kwanza mtu wangu. Mungu ni baraka tunatafuta.
Misplaced priorities.
Yeah. Zi unashangaa madem kama anatoka hivyo na kuna training facility. Kila kitu ikiwa sawa.
Yeah. Yeah.
Manze. Na kuna ile yenye alikuwa anafanya same race, alikuwa anataka kui break in 4 minutes. I think aku hit 4 minutes, ilikuja 4 minutes 19 seconds. Before hii a race kwa hii. Hii I think ali break.
I think she was like alibakisha like 6 seconds to break the record.
To break the record.
Yeah. Yeah. Nilicheck pia.
Lakini yeah, so nasema sasa training iko fiti. I think pia kuna documentary wanafanya na ni hawa ama ni Netflix. Nilinicheki place, hebu nitaicheki. Yeah, kuna documentary pia. Katika hiyo story hiyo race na nini, kuna documentary inatoka. But all the best to her. Manze jo anatoka kutoka.
Yeah, wanapeperusha bendera yetu vile inafaa.
Ah, mbaya sana watu wakilisha.
Yeah, bado tukiwa kwa story ya futa, kuna story imetokea.
Futa kunaendelea aje?
Kuna kijana hatari hapa anaitwa Lamine Yamal. Nafikiri hakuna msee amjui, so ameturn 18 juzi. So kuna controversy kwa birthday party yake, inasemekana alilipa dwarf. Dwarf ni wase wafupi, eh? Short people.
Dwarf, eh.
Yeah, dwarf na kuna ingine hapa wanasema ladies with certain breast size kuattend party, like kuentertain the people. So story yenyewe imeraise controversies na kuna vile gava ya Spain ime demand investigation kwa hiyo story.
Oh, ni Mspain?
Yeah, Lamine ni Spanish.
Ah, anachezea club gani?
Yeah, Barcelona, nachezea Barcelona.
Shit.
Yeah.
Haikuwa ni if si underage na madem si underage rada.
Sijui what's the big deal with it, but wacha tutacheki cheki, tuta dig deep, alafu kwa next episode tutaangalia exactly why it's an issue.
Eh, shit, Spain. Tutacheki maybe watakuwa wamepeana update na hizo investigation.
Yeah.
We shit.
Yeah, matransfer bado zinaendelea, tukicheki cheki.
So still the window is open.
Yeah, the window is open. Manu amesign jamaa fulani kutoka Wolves, Brazilian Matthew, anaitwa Matheus Cunha. Yeah, but still they have a long way to go. Poleni watu wangu wa Manu jo.
Alikuwa anachezea club gani huyo jamaa?
Yeah. Alikuwa anachezea Wolves, jamaa hatari sana.
Wolves. Ah.
Yeah.
Aya, aya.
Yeah, pia kuna story fulani imekuwa ikitrend ya Arsenali. Arsenali wamesign jamaa fulani anaitwa Noni Madueke kutoka Chelsea, na kuna vile a section of Arsenal fans hawakubambika na hiyo story cause huyu jamaa ni winger na mafans wanasema they have better wingers than him. Kuna Saka, kuna Martinelli, kuna kijana mwingine hapo, kuna Trossard. So wanakashifu hiyo board na Arteta pia kwa kuleta huyu jamaa. Wanasema priority ingekuwa ni striker. Last time tulipiga hiyo story ya huyu striker Sporting Lisbon.
Ah.
So yeah, actually they went ahead and au mafans, a section, sio wote, kuna mafans pia waliend up kupetition signing ya huyo jamaa, of which si fiti cause mentally it affect huyu jamaa pia.
Ah, aha, aha.
Yeah, haikuwa, yeah.
Even if ataenda kwa hiyo club bado still mafans wako wanamdai.
Yeah, like somewhere where you are not wanted, sidhani kama unaweza perform fiti, unaona.
By the way, pia unaweza hata ile kumiss tu ama ka mistake kwa ball uanze kuheckle.
Yeah. Pia tukiangalia bado kwa transfer, Tottenham Hotspur wamesaini jamaa fulani anaitwa Mohamed Kudus, ni Mghana, anachezea, alikuwa Aston Villa, so sahii wamemsign Tottenham Hotspur.
Oh. Ah, Tottenham.
Yeah, so last season walikuwa chini tu sana, so wacha tuone hii season watakuwaje.
Hey, Tottenham. And normally Tottenham perform fit.
Yeah, wao wanga fiti wanamalizanga. Kuna time yeah, wamekuwa fiti cause ukiconsider the last seasons, wacha hii imeisha hii ya 2024 2020, 2023 2024 ama 2024 2025, yeah. Walimaliza chini sana, I think page 2, that is below top 10.
Eh, shit. Page 2.
So but hizo season zingine wamekuwa actually wamekuwa wakicheza Champions League, that is wamekuwa wakimaliza top 4.
Ah, na wamekuwa wakiperform fit.
Yeah.
Eh.
Ukiangalia 2019 walifika finali pale but tukawapiga.
Hey.
So si club mbaya, but last season haikuwa tu yao, ilikuwa, yeah, I think walimaliza tu kule namba 15 hapo wakifuatana na Manu.
Eh, akifuatana na Man U.
Yeah, Manu pia alikuwa page 2 last season.
Shit. Eh, je, inabidi hii season wachangamke. Ndio maana sasa wanachangamka masigning na nini na nini.
Acha tuone itakuwaje.
Kabla transfer window ifunge juu. Eh.
Yeah, itakuwa clubs zimejikakamua. Liverpool wamepiga signings hatari hapo na
But the game ya Sunday ilienda aje ya Liverpool?
yeah, Liverpool walipiga 3 3-1 walishinda. Yeah.
Yeah.
Na still wana pay tribute kwa Diogo Jota.
By the way, manze jo.
Yeah. Kuna vile pia club imedecide cause huyu jamaa hakuretire, hawakumuuza, like still ni Liverpool player, so kuna vile club imedecide kuretire hiyo jezi yake number 20 across all the Liverpool club, so haitavaliwa hata kwa Liverpool women,
Oh, so ameretire like isikuwa inavaliwa number 20.
Yeah, wameretire. Yeah, haitavaliwa tena hiyo number 20.
Ah,
Yeah, it's forever a red. We did not sell him, he did not retire, so
By the way, he was at his prime, so
yeah, so kwa hivyo wacha tuone next season itakuwa hard. Captain Van Dijk hapo mzee mzima ku carry on hii club. Of course kuna vile maplayer watu wako broken sana, kina Salah ukiangalia hapo, but yeah, they'll come out strong. Wacha tuone itakuwaje.
Inabidi tu jo. Changamke changamke achiki vipi?
Yeah.
So bado nini next season ni August.
Yeah.
Acha tuachiki vile itaenda. So for this weekend hata kuna games.
Sijacheki, nitakuwa nikizicheki of course, unajua investment lazima.
Yeah, lazima kuwekelea pale.
So tutakuwa tunazichambua. Na pia kuna vile mafans wetu tunataka kuambia ligi ikianza tutakuwa tuna drop prediction tatu at the end of the episode, tuone ni aje.
Yeah, tucheki ni aje.
Yeah.
Tutakuwa tupiga hiyo ngumzo ya futa.
Yeah, so
Tuta drop drop predictions zetu. Alafu tuacheki vile games zinaishia. Ah, fiti fiti jo.
So tukivuka border tuingie Kenya, kuna vile nimeona sad update, kuna huu comedian anaitwa KK ametuacha.
Ah, yeah. Shit, by the RIP jo.
Yeah, manze, short illness, so hatujajua exactly nini imekuwa issue, so we'll be following up tujue ni aje.
Wanasema ni after short illness.
It's such a promising future, but ni life na hiyo ndo path ya kila msee, sad reality.
Yeah,
Yeah, so tupeleke na rada.
Manze jo. Na vile nilikuwa na cheki jo anajituma, alikuwa anapiga kuna zile za chuo. Alikuwa apiga vida zingine jo. Alikuwa amechangamka, alikuwa amechangamka. Mzee jo RIP, KK, the family, easy time.
Rest in peace, Champes.
Mzee nakumbuka hadi mara yangu ya kwanza kumjua. Kibe alimpenga how much? 100K. Yeah, alikuwa kwa show ya Kibe. Kibe alimuona akifanya two skits and was like, nataka tukubebe msee. Alisema ni camera ama lights. Wase wakachanga 100 Gs.
Kibe wa majuu, eh?
Kibe, Andrew Kibe.
Akiwa majuu. Kibe wa majuu.
Ageuka.
Sasa hivi unafikiri anaweza mbaya mseni?
Yeah, I think saizi bado nini yake inaendelea.
Eh.
Sijui mbona mimi naona akiendelea tu hivyo itapick tu. Juu before hii nilikuwa nacheki kila show.
Yeah.
Before nilikuwa tu na saa 4 kila show ya Kibe tu.
Yeah.
And haikuanga as much as ilikuja kugrow, but before ilikuwa na watu.
Yeah.
Ulikuwa unapata pole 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 pole.
Pole pole tu, consistency ndo kila kitu mzee.
Manze jo. But oh boy jo, RIP jo.
Yeah. Yeah.
It's very sad, very sad. And he's very young by the way.
Sana. Alikuwa 22, eh?
Boy mrefu tu. Kitu kama hiyo nakumbuka last nilikuwa nimemcheki kwa interview kwa nasema kitu kama hiyo.
Yeah.
Mless. Anyway.
Moses Kuria kuresign.
Oh,
Unaonaje? Hiyo resignation yake ni genuine ama tu ni wanatucheza hawa see?
Ah, Kuria anacheki. Nikikumbuka kale kavida kake akiwa pale kwa gate. Nifungulieni, tumefungulia wengine.
Eh.
Anaweza kutafuta place anataka kufunguliwa. Maybe anaenda kwa Gachagua, nifungulieni pia. Juu nadhani maybe anaona vitu haziendi fiti, akaamua ajitoe mapema. Alafu akiwa hapa nje ataanza, si mnajua mimi kwa economics niko sawa. Nilikuwa namwambia huyu haezi ambilika. Lazima aanze mapema. Ile side atakuwa lazima aanze kurusha mamiza mapema. Juu sasa sioni reason ya ajitoe. Yeye ataka kustick around na naona nikistick around kwa hii ya Kasongo katanuka hapa mbele.
So una feel tu resignation yake ni genuine? Aliona tu hapa hakuna vile ama kuna
Zi anaona hakuna politically hatakuwa na nini. If at all Kasongo atarudi na chiki hapa nitakuwa nimeisha. Juu huwezi kuja kuambia watu shit ingine. Utaenda wapi tena government ingine kikao na umestick hapo around.
Yeah.
So lazima atoke aanze kurusha mamize like huwa nje sasa. Unaona? Juu kama kuna interview alifanyanga na Jeff akasema kutakuwa na nini na election 2027 itakuwa ni kaa walkover, ni confirmation tu. Akasema itakuwa kama 2002. Ilikuwa tu ni kuconfirm Kibaki ameshinda. So akisema hivyo na akasema hataji majina. Asi semi anything, lakini hakutakuwa na election, ni confirmation of walkover tu. Hiyo ni kumaanisha nini? Alikuwa ashaanza kuona Kaa hapa hivi wasee washatoka kwa Kasongo. Next mwenye anaingia, difference itakuwa ni kubwa sana. Na akaona acha nijitoe mapema, nijisave. Ndio at least nikakuja hata kwa next governor niwaambie ni aje. Hawezi nilaumu nilikuwa huko ndani. Atoke nje anze kupiga kelele. Yeah. So unajua hizi normal other times akitolewa anakuanga ni yeye anaongea sasa. Ametolewa bila kujitoa. Tuseme ile time alikuwa anatolewa, sijui alikuwa ni CS wa trade. Akitolewa huku nje anaanza kupiga kelele, ma interview, anarudishwa, ananyamaza. But unaona round hii ni ame resign na kajitoa, ni aje, hii imetosha.
Yeah. Aha.
That means hataki kurudi. Hata kutoka nje, alafu sasa yeye akiulizwa anasema asikii yangi. Tuwajaribu kumadvise lakini wapi. Mimi niko naacha nijitoe. Huyu ambiliki.
Ah, sasa tutakuwa tunafuatilia tucheki ni aje, cause kuna vile niliona section of people wali react differently kwa hiyo story, akasema tu ni game wanacheza, si genuine resignation. Kuna like maana ni kama atakuplantiwa kwa hii side ingine, angalie ni aje nini inaendelea, unaona.
Ametoka.
So anyway, tutakuwa tunafuatilia tujue ni aje. Yeah.
But nadhani hakuna side wanaweza muamini sana. Kuria huwezi muamini sana. Kutoka vile amekuwa kibehave tangu time ya Uhuru huwezi muamini.
Yeah.
Yeah, I think hapo inakuwa ni tricky sana. Even if kuna side atakuwa hata kwa ile inner circle. Yes, kuja, hey, bonga bonga na wasee wana uko huku. Kama if you can pull a crowd, come. But ile inner circle zizi zizi. Sema huyu jamaa hatujui rada yake ni gani. So acha tucheki vile itakuwa.
Yeah.
Anaweza survive. Lakini saizi atakuwa nini? Aende kuwa governor, najua hawezi rudi MP.
Ni MP sahi.
Ah, si alikuwa MP before. Alikuwa MP akatoka.
So sahi hakuna, is not holding any elected seat.
Ah, hana any official government election. Ah, hana any elected seat.
Okay.
Si ndio last time alikuwa anataka kuwa governor. So na alikuwa independent. Unaona? Alikuwa na chama cha kazi, anakuwa na chama yake.
Yeah.
So hii chama yake
Hiyo chama yake iko na MP kweli?
inakuwa na MCA moja.
Yeah.
So what happened ni Kabogo alikuwa anataka kuwa governor, ako independent. Moses Kuria anataka kuwa governor, ako independent. Na Wamatangi ako na UDA. So unaona hawa watu watatu wangegawanisha kura sana.
Yeah.
Kabogo na Kuria wakaingia UDA. Hiyo chance ikapewa Wamatangi. So Wamatangi akashinda. Kabogo si ni CTI, sijui ni lango nini yake.
CSYT.
Yeah, wa IT. Na Moses Kuria alikuwa advisor. So hivyo ndio ana eliminate competition, tupe mtu mmoja, nyinyi kujeni tuwape mboka hapa.
Okay.
So hivyo ndivyo aliend up kuwa kwa gava na chama yake sasa bila ikamezwa. Yeah. Si ndio kuna siku amesema ati Gachagua aliingia gava bila mpango. Yeye akasema mimi niliingia na chama yangu. I think ya kazi kwa sasa ndio itango chama cha kazi. Niliingia na chama yangu. So huyu akisema ati yeye tulikuja harusi na gari zenyewe, yeye Kuria anasema mimi nilikuja na gari yangu. Nyinyi hamkuja kama mmejipanga.
Yeah.
Ja mngeingia tu hivyo UDA, mkuja na chama yenu. Ndio hao wengine hata wakigawana ati nini nini pia nyinyi mnahesabiwa na chama.
Yeah.
But nyinyi mlikaa mbili. So ndio maana akasema that's why I think amejitoa mapema.
Okay.
Mapema ni mapema.
Ah, wacha tuone itakuwaje. Inaitwa World of Politics.
Yeah.
Yeah, so
Alafu nimecheki kuna machuo zime strike, I think mbili.
jua nini tena?
Sijui hata moja naona wamechoma. Hiyo inaitwaje, Kirigiti ama ni nini? Nimesahau vile hiyo jina huko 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 huko. I think ni Nyeri. Kuna ya Nyeri, maboi fulani umevaa maroon na grey.
Okay.
Wanaonekana kwa street wakikimbia. Alafu hapo imeandikwa sijui nini of Nyeri wame strike. Na pia kuna ile chuo yenye wamevaa blue na wakibeba mabox na mamattress imechomwa wakienda mtaa, eh.
Akienda mtaa, eh?
Na alafu si wamesema close indefinitely. So hiyo kumaanisha kamenuka. So mimi hata ushindo sasa chuo mkichoma wana expect mko tuseme 500 kids. Tuabsorbiwa na hizi shule zingine. But unacheki isha spread, shule yetu ilichomeka.
Yeah.
Kwenye tunaenda wanafaa kutuchukua aje? What if ni mimi nilichoma? Unajua kuna hiyo yenye tuko na doubt bado.
Yeah, I think kutransfer from one school to another unaendanga na letter from your previous school if things has change, but before ilikuwa hivyo, especially saa hii ati chuo yenu mmechoma, unakuja admission to another school, To be a challenge cause maybe ulikuwa one of the perpetrators, so
Yeah, kuna transfer. Na hizo transfer si kitu unaweza tengeneza kwa cyber.
Yeah, anything is possible.
Jio ndio kitu ingine fani ati sasa sipati shule.
Anything, yeah. Nairobi kuna wase wamekaa chini tu anangoja hizo vitu sasa.
Ni kusema tuacha kamoja tu ndio hii, ah sawa.
Yeah. Yeah.
Kikalia chini unashaitoa.
Tengeneza mpaka anapiga signature ya prinzi hapo, stamp pia, unaona.
Hayo mbaya. Jo na sita hebu hiyo signature.
Yeah.
Sikia tuchora.
But I think okay, now shule iwezi wapea transfer unless mlipe hizo damage zote. Unajua shule ikichomeka wazazi tu ndo wataincur cost ya damage zote, unaona.
That is if ninyi mli strike.
Yeah, so hakuna vile mnaweza pata transfer letter not unless sasa muende hizo za River Road mpate hizo.
And that is so unless hii shule ninyi mlichoma students mtalipa.
Yeah.
But if si nyinyi
Yeah, kama ni arson, yeah.
gava ina
But kama ni fault like electrical fault or something, but kama ni arson wanafunzi waliset shule nare, yeah, parents end up paying.
wazazi.
Na hakuna vile prinzi wa hiyo shule atapea transfer letter to another school, so you have to clear everything.
Shit.
Then unasikianga okay, wanarudi tarehe fulani na kila mwanafunzi akuje na mzazi na this amount of money.
Na mzazi. Shit.
Yeah.
CDF yenye tutumii watumii hiyo times ionge.
Ah, CDF sasa.
Ishakulwa.
Eh, CDF ishagawanywa bana.
Ah, washakula. Ah, shit. Manze niliona nikashangaa sana. Mi the whole time tulikuwanga high school. Kulikuwanga na hizo rumors, wasee wana strike. At a time wakafunga bed sheets. Dom mzima. Bed sheets zimefungwa, zimewekwa kwa kila bed hivyo.
Okay.
And then imedipiwa kwa petroli. So ilikuwa hii hapa mwisho ndipo pamedipiwa kwa petroli. Ilikuwa tu ni kuwasha ichome dom mzima hivyo, bed zote ziko na hiyo bed sheet.
Yeah.
But sasa wakapatanga on time. Na hiyo ilikuwa ifanyike.
Soja akawapata.
Sasa hata ndio nilishindwa kuliendaje juu wamengoja tuende prep. Si prep tunaenda from 7 to 9. So hiyo ndio time wamechill. Unaona? Na hiyo time kila mtu anajua kufai kuwa na wasee kwa dom.
Yeah.
So I think wakaonekana wakimove move. Unaona? Kitu ya kwanza bed ni double deck. So vile mna move up na chini ni rahisi sana kuona kwa window. Unajua kuna curtains.
Yeah.
Ni rahisi sana kuonekana kwa window. Nikapatikana vile imekuwa vizuri hadi kwa mlango ilikuwa tu kuwasha.
So reason ya kuwasha ilikuwa nini, ya kuchoma ama ya kutaka kuchoma?
Ah, hiyo chuo iko na reason ya kutaka kuchoma.
Cause mostly nikiangalia inakuanga ni kama wave.
Juu
Cause for example time yangu tukisoma during the mock exams ndio strikes mob zilikuwa zina happen. So ilikuwa ni kama hiyo exam fever, wase wanaogopa tu mtihani, so wanataka
wasifanye exam.
So wase walikuwa wanachoma mashule. Pia kwetu wali attempt but ili end up tu tume break canteen tukakula queen cake na hiyo story ikaishi hapo.
Nikaisha.
Yeah, haikuwa successful.
I think huko
Na mastermind kuna vile waliata classes, so akanaswa.
shit. Ah, ikajikana kaa kwa class ulikuwa hii shughuli.
Yeah, so haikuenda through, but that time pia si tukiwa high school actually ilikuwa wakati, nowadays is not happening hiyo design, ilikuwa unapata mnafunga 3 weeks, but form 4 na form 3s wanafunga only one week, hizo zingine mnarudi mnaenda tuition. Nowadays I think hakuna. Nilikuwa nabonga na msee fulani akaniambia, ah, nowadays wanapiga wiki 4 flat nyumbani, hakuna tuition.
Yeah, sidhani kuna tuition. Hakuna tuition? Ah, yeah.
Yeah.
Lakini si utasahau sana.
So tulikuja, kuna one of the chef ama ni cooks, kuna mzee fulani tu hapo tulikuwa tunafeel anafaa kwenda retire, na since Prinzi na bodi yake hawataki huyu mzee aende, si tukaamua tukienda saa 7 tupate nia na serve, hakuna kukula. So
Ah, so shida ilikuwa ni githeri ama ni huyu mtu wa kuserve?
no, shida ilikuwa tunataka huyu msee aretire juu alikuwa tu mzae, na pia kuna vile hygiene, zile tabia za Bangali za kupiga makamasi kila mahali, so na mikono, alafu unaona anajipanguza, anachukua kijiko, anaendelea kuserve.
Ako slow. Ah, shit.
So hiyo kitu of course ilikuwa inatukatia sana, so tukaamua juu msee lazima aende, so tuta boycott, tukipata nia na serve hatukuli na hatukuli. So Haikuenda, haikuwa successful again.
Hamku boycott.
Ah, tuliboycott, lakini jo, of course kutakuja another mwingine awaserve mkule.
Mlikuwa njaa. Oh, so mna boycott. Okay, hamtaki ni waserve.
Eh, hatutaki huyu mzee, hatutaki huyu mzee aende, unaona?
Mna exchange tu kuja uweke. Ende back of house apike sasa.
But yeah, hata si back of house, aretire, ni mzae.
Wao wakafanya nini?
So now the funny thing ama the thing with huyu mzae na prinzi, the then principal wa hiyo shule, it's like wametoka mbali, unaona? Wameanza hii shule, huyu mzae, huyu prinzi vile alikuja alipata huyu mzae hapa juu ni mzae wa area, so ako na heritage fiti sana ya hiyo institution.
Huyu ni morio wangu.
So apparently, I mean, fortunately for us, tukifanya hivyo prinzi alikuwa away, hakuwa within the staff quarters, alikuwa si ni holiday, ako kwake.
Muli staff quarters. Oh, Prince alikuwa anaishi kwa chuo.
No, wow, but sasa ni holiday na yeye si unajua anakuanga tu na anafundisha ma form 1 hesabu, that's it.
Oh.
So ma form 1 wako home, so yeye hayuko.
Anajitoa.
So vile alikuja akasema tu, mna bahati sana, if I was there mngeenda home nyi wote
Shit.
that moment, unaona. So mzee alibaki ako wira, but later on I think alikuja kuretire. Alikuwa mzae.
Eh, si hiyo chuo.
Yeah, so kuna kwaga na so many like silly ideas tu na wanafunzi, hatutaki githeri, hatutaki huu mpishi, unaona. But regardless, sioni kama kuna any genuine reason inaweza tuma wasee, yeah.
Ya kustrike. Unless
Yeah, mnaweza strike but no damages, no nothing, unaona.
Yeah, actually
But mkistrike mchome chuo, manze mzazi wako tu ndo, yeah, itabidi amedig deep kwa pocket, man.
ndio ana cost.
Ah.
I think in future walikuja waka strike after tumetoka, lakini nilisikia waku damage vitu. Juu police station ilikuwa tu ni hapo karibu. So ilikuwa ni chuo iko hapa, police station iko opposite.
But most of the schools nakuanga hivyo.
Unapata ni nini police station?
Hata yeye tulikuwa napata tu ukitoka hivi police station ndo hiyo hapo.
Eh, police station ndio hii. So vile wao wali strike, hata ilibidi wahepe usiku makarao wasisikie.
Yeah.
Wakaenda opposite direction na huku Naivasha, wakatokea flyover, kila msee akaenda huko.
Yeah.
So mamode asubuhi ndio wanakuja na shindo, labda leo. So wenyewe by the way, au sijui kuliendaje manzee, chuo imechomwa yote. Eh, manzee ni mbaya. Ndio pia ina affect sasa. By the time mnakuja tena ku catch up.
Yeah.
Mnaenda kuanza place ingine zero. Hata tuseme yes umepata chuo ya kuenda. Mwanze zero tena.
Yeah.
Uende waseme tuchukui form 3. Itabidi urudie form 2.
Rudi form 2.
Eh, mama yangu hiyo nayo hapana.
Yeah.
But hapo inakuwa ni tricky sana.
Haikuangi rahisi. Yeah.
But amtoke tu chuo muishie. Unajua the fact that hakuna students, hakuna shit inafanyika hiyo shule.
Yeah, sure.
Tutoke tuende. Unaona? Na if the half of the school goes, hao wengine pia wataona acha tutoke tuishie. Haya sawa.